Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa Kiambu, mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu ya mambo, nilikuwa nimekuja hapa Alliance kwa mambo ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Lakini nikasema lazima nipitie hapa nione hii mradi yenu. Unajua, mimi nilisimama hapa Kikuyu, mimi nikawaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya housing ambayo itatusaidia kwa ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Leo mimi nafurahi ya kwamba hiyo program ya housing imefanyika, na leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 600,000 wanaofanya kazi katika program ya housing. Kikuyu hoye! Sikizeni bwana, hii mradi ambayo iko hapa, hizi ni nyumba 1,000, lakini tunajenga nyumba 250,000 ambazo zinaendelea sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Hii ni mojawapo ya zile nyumba 250,000. Hapa ziko nyumba 1,000. Kuna vijana zaidi ya 1,000 wanafanya kazi katika hii mradi. Ni kweli ama si kweli? Hapa tuko na kazi ya mason, tuko na kazi ya carpenter, tuko na kazi ya electrician, tuko na kazi ya engineer, tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya plumber, tuko na kazi ya watu wa mkono. Hii inasaidia tuwe na nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Niwaulize sasa, mnaona hii kazi hii ni kazi ya miaka 2, 2 years. Si mnajua kulikuwa na kizungumkuti wakati tulikuwa tunatengeneza sheria, kulikuwa na maandamano na mambo mengine, si tuliambiwa haiwezekani? Si tuliambia tunasema uongo? Leo hii kazi mnaona hapa ni kazi ya miaka 2. Sasa niwaulize, miaka 5 itakaa namna gani? Miaka 10 itakaa namna gani? Miaka 20 itakaa namna gani? Itakuwa Singapore ama haitakuwa Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Watu wakienda Singapore wanaona magorofa 30, magorofa 50. Hiyo magorofa ya Singapore haikumea, ilijengwa vile tunajenga yetu hapa Kikuyu. Na ndio mimi nawaambia Wakenya, tuko na nafasi ya kihistoria kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nimesema nitasimama mstari ya mbele mpaka Kenya ibadilike, na hakuna mtu atanitisha. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya, hii Kenya yetu hii, tukiendelea na mpango kama hii, hii Kenya tutamaliza umaskini. Hii Kenya tutamaliza mambo ya njaa. Hii Kenya tutahakikisha watoto wetu wote wanasoma. Na ndio sababu nimesema nyinyi kama watu wa Kiambu, vile nawaeleza Wakenya wote, maneno ya elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni anakutana na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wote wakipata elimu. And that is our mission, and that is our commitment, and that is what hawa wananchi, nyinyi ndio mnatuchagua. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Nyinyi ndio mnachagua. Niwaulize wana Kiambu, si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Kwani mtu anachaguliwa kwa sura? Kwani mtu anachaguliwa kwa kabila yake?
Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ya urembo? Si mtu anachaguliwa na kazi yake? Ndio mimi nimesema Kenya itabadilishwa na viongozi wenye maono, wenye mpango, wenye sera, wenye ajenda. Ndio Kenya yetu hii itabadilika. Kama mtu hana maono, kama mtu hana mpango, kama mtu hana sera, hakuna vile Kenya inaweza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio hata nawaambia wale wanajaribu kushindana na sisi, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni fitina, wacheni mambo ya upuzi. Tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango. Hawa Wakenya ni watu wenye akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, nani yako na sera, nani hana sera, nani yako na ama ni aje? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize wana Kiambu, wana Kiambu, si wale watu wa jamaa wanashindana sisi tumewasikia kama wanaongea mambo ya watu, wanaongea sijui Kasongo, sijui must go, sijui Ruto, sijui nani. Mimi nawaambia wale jamaa, my friends, tafuteni sera. Ruto si sera, Kasongo si sera, one term si sera. Waambie hao wananchi ni nini mtafanya tofauti kutoka ile tunafanya. Wacheni upuzi na vitimbi bwana, ama namna gani? Nimesikia. Sikia bwana. Wacha niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Sikizeni, wale majamaa wanasema wako na shida na William Ruto. Mimi nawaambia wale majamaa, kama mko na shida na William Ruto, hiyo ni mambo personal, hiyo tutaenda kusort out kando. Mambo tunataka kuongea ni mambo ya Wakenya milioni 40, 55. That is the conversation we want to have.